Bahari ni chombo muhimu sana katika uchumi samawati. Biashara asilimia 80 duniani hutegemea usafiri wa bahari. Hivyo basi, utunzi wa mazingira ya bahari lazima yapewe kipaumbele. Katika kuadhimisha siku ya kimataifa ya usafiri wa baharini, wataalam walishinikiza umuhimu wa bahari katika uchumi.
Tunawahimiza wananchi wote waweze pia wakishirikiana na wananchi wa Mshomoroni pia na sisi tuweze kuweza kusafisha mazingira yetu. Pia watu wasitupe mikebe, vitu vya plastic, kwa sababu ukiangalia hii bahari inatufaa sisi. So sisi ndo tunapaswa kuwa wa kwanza kuzisafisha.
Mwenyekiti wa Mamlaka ya Ustawishaji Pwani CDA, Mzee Mwinyi Mzee, alisema bahari lazima itunzwe na mbinu mbadala za uchumi zizingatiwe ili kuleta ajira na mapato kwa wakazi.
We are talking of sustainable projects kama seaweed farming, we are talking of crab fattening, we are talking of kuweka fish ponds hapa karibu na huu ufuo wa bahari, especially huyu marine tilapia mwenye amejulikana kwa tuko na tilapia sisi anaweza kuwa katika maji ya chumvi. Hizi ni programs ambazo hizi beach management units zinaweza take advantage of na zinaweza pata hela ama zinaweza pata kujikimu kimaisha kando na kuzama bahari kwenda kutafuta samaki huko ndani. So kuna design nyingi ama kuna mbinu tofauti za kutengeneza hela kando na kwenda kuingia ndani kuvua samaki, lakini zote hizi zitapatikana katika huu ufuo wa bahari.
Akiongea kwa hafla hiyo, Mwinyi alisema kwamba mazingira ya bahari lazima yatunzwe.
Lazima tuanze na kusafisha mazingira, kisha baada ya hapo tupande miti hapa, tuweke proper shading, kisha kupitia na uwezo tofauti kutoka kwa mfano mbunge wetu wa maeneo haya kupitia hela yake aje tuwekee lighting, tutafute mashirika mengine waje wafanye one or two things over here, then ule utalii utapatikana na ile value addition itapatikana vizuri kutoka maeneo haya.
Malengo ya siku hii muhimu duniani ni kuona kwamba sekta ya baharini inanawiri siku za usoni. Mikoko zaidi ya 1,000 ilipandwa katika hafla hii huko Junda na takataka tani 1 zikiwemo chupa kukusanywa. John Lance, Majestic Digital TV.